Hapo pako juu.
Mkutano mzima, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana watu wote, tusimame. Watu wote wale waendeshaji wetu wa nyimbo za kitabuni watuongoze na ule wimbo wetu wa namba 110. Waendeshaji wa nyimbo za vitabuni, karibuni sana. Twende na wimbo wetu wa namba 110 tukiwa wima sote.
Walioko kule nyuma kabisa kule, akina Mzee Mugaga kule, simameni watu wote ambao wamekaa na watoto mkononi, tusimame wote kwa ujumla, tusimame. Asiwepo mtu ambaye ataonekana kwamba ameketi. Tusimame ili tuimbe kwa pamoja wimbo wetu wa kitabuni. Hello. Naam kabisa, tukiwa tumesimama hivi hivi, basi tuweze kusikiliza fungu kuu la mhubiri wetu. Kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 16 hadi 17, fungu kuu linasema namna hii: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki. 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tufunge macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa pekee sana, jina lako litukuzwe.
Amina.
Asante kwa sababu wana wako na binti zako tumekusanyika katika mazingira haya. Asante kwa sababu neno lako limezungumzwa katika viwanja hivi. Jina lako Mungu litukuzwe milele zote.
Amina.
Ni kweli na hakika tu wanadamu wasiokamilika mbele zako. Tunatenda yaliyo mengi kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunaomba utusamehe dhambi zetu na makosa yetu.
Amina.
Masaa mazuri sasa, neno lako linakwenda kuinuliwa katika viwanja hivi. Nena na mtumishi wako aweze kunena na watu wako Bwana.
Amina.
Maneno yote na maandiko yatakayosomwa hapa yawe chini ya uvuli wako na yatukuze jina lako na utatukuzwa milele zote.
Amina.
Neema yako na upendo wako pamoja nasi, na kila mmoja atakaposikia mafundisho haya abadilishwe na neno lako, kana kwamba utakaporudi kwa mara nyingine kila mmoja aweze kurithi mbingu, na ndilo hitaji letu, na jina lako lisifiwe.
Amina.
Amani yako itawale na neno lako liwe ngazi ya kutufikisha kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini Bwana. Amina.
Amina.
Basi kabla hatujamkaribisha mhudumu wetu siku ya leo, tunaomba Jerusalem Choir. Jerusalem Choir, kwa haraka haraka, mmepewa muda, mmepewa na nafasi kwa neema ya kipekee. Jerusalem, karibuni kwa haraka kwa wimbo mmoja, ndipo tutamuinua mtumishi wa Mungu aweze kuzungumza na mkutano mzima. Karibuni Jerusalem Choir.
Wimbo mzuri, Bwana awabariki sana. Basi muda huu ni muda sasa ule wa kusikiliza somo. Nadhani mtumishi wa Mungu upo makini sana. Wangapi tunamkaribisha mhudumu wetu? Punga mkono namna hii. Haleluya! Basi mhudumu wetu, mikono yote hii kwa ajili ya kukuinua, na Mungu akubariki sana. Karibu. Fundi mitambo Gershom unahitajika. Fundi mitambo unahitajika kwenye mitambo.
Haleluya kanisa, tupungiane mkono namna hii walio na furaha. Bwana asifiwe. Ndiyo, ninamshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ya pekee tena katika siku ya leo, kwa mimi kuziona nyuso zenu zikiwa zimeng'aa na kufuraha. Jina la Bwana litukuzwe. Siku ya jana tulikuwa na somo, lakini pia siku ya leo pia tunalo somo jingine, somo ambalo ni somo maalum, linaendelea na mtiririko wa masomo yetu ndani ya wiki mbili.
Yes.
Siku ya jana tulikuwa na somo ambalo waliolifuatilia walinufaika sana, walielewa, walijua namna gani wanaweza wakapambanua mambo, jinsi gani wanaweza wakatenganisha kanisa la kweli na kanisa ambalo sio la ukweli. Wengi walielewa hivyo. Tuliona makanisa makuu mawili ya kidunia, lakini tuliona lipo kanisa la kweli na lina sifa zake, na tukaona lipo kanisa ambalo sio la ukweli pia lina sifa zake. Lakini leo tunalo somo muhimu sana. Ninakuomba uweze kujiandaa kuweza kusikiliza somo la siku ya leo. Somo la leo linasema alama ya mnyama 666.
Amina.
Alama ya mnyama 666. Fungu letu kuu la mkutano ambalo limepatikana kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na fungu lile la 16 na 17 lilisema kwamba kila andiko la Mungu linafaa, maandiko matakatifu inafaa kuwaonya watu wa Mungu. Kwa hivyo katika mikutano hii na katika somo letu la siku ya leo tunakwenda kutumia maandiko matakatifu kuweza kuelewa alama ya mnyama ambayo ni 666. Alama hii imekuwa ikiwachanganya watu wengi sana. Labda niweke msingi katika Biblia kuhusiana na somo hili. Niweke msingi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 18. Naomba msomaji tusomee kwa haraka kidogo.
Kitabu ni cha Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa 18, maandiko matakatifu yanaimba namna hii.
Ndio.
18 inasema, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili.
Ndio.
Inasema namna hii, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Ndio. Wapo watu wengi ambao wanafikiri kwamba alama hii haipo kwenye Biblia, kwamba ni alama tu za watu za kutunga huko. Lakini namba hii 666 ni alama ambayo ipo ndani ya Biblia. Imetumiwa kwa njia nyingi. Wengi tumezoea kusikia alama hii kwamba ndio alama ya Freemason. Wengine wameogopa kununua kitu eti kisa kimeandikwa 666. Anasema siwezi nikanunua hiki kwa sababu ni mambo ya Freemason hayo. Lakini je, huo ni ukweli? Ukiona kitu kimeandikwa 666, hiyo ndio Freemason? Alama ya mnyama 666 ndilo somo letu la siku ya leo. Kitabu cha Ufunuo kimesema kwamba alama hii ni alama ya kibinadamu. Yeyote ambaye aliye na hekima, mtu yeyote ambaye ana akili, lazima anaweza kuhesabu hesabu hii na akaigundua kabisa, maana ni hesabu ya kibinadamu. Katika Biblia nzima Ikiwa kuna hesabu ambayo ni nyepesi, Biblia imesema ni hesabu hii ya 666. Usije ukaiogopa siku moja kusema kwamba hayo ni mambo ya Freemason, siwezi nikajadili mambo kama hayo. Kuna ndugu yangu fulani nilimpelekea kitabu cha ambacho kinaitwa, Waadventista wanakijua, kinaitwa Mnyama Joka na Mwanamke. Hicho kitabu kinaandikwa pale 666 na wamechora pale mwanamke, joka na mnyama. Alivyokiona tu akasema mimi siwezi nikapokea hicho kitabu. Nikamuuliza kwa nini? Eti kanisani nafundishana mambo ya Freemason. Sisi sasa sisi ni Freemason, siwezi nikakigusa. Akakataa. Nikachukua kitabu changu nikarudi nacho, lakini nikamsomea fungu kwenye kitabu cha Ufunuo, fungu hili ambalo tumelisoma. Hiyo 666 ambayo ni alama ya mnyama inaandikwa kwenye Biblia. Akaanza kusogea karibu. Kwa hiyo na wewe unaposikia alama hii usije ukaiogopa. Hebu jifunze alama hii ili kwamba uweze kuelewa. Ni alama ya kibinadamu. Lakini zingatia, jana tulipata msingi na tukaona kwamba kuna mafundisho ambayo yalinenwa kwa njia ya mifano. Yapo, na kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii, kitabu ambacho kilifunuliwa. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yako ndani yake sio halisi kama unavyoyasoma, yanabidi kupata tafsiri ili kwamba uelewe. Na alama hii ambayo ni 666 tutakwenda kuelewa vizuri katika somo la siku ya leo. Naomba msomaji, tutaambatana leo sana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Hapo ndipo somo letu litajikita kwa siku ya leo.
Amina.
Tutajaribu kwenda kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, ili kwamba tuweze kuelewa habari hizi ambazo zimeelezwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13.
Na. Amina.
Yapo maneno mazito sana ambayo yamezungumzwa hapa, na haya maneno haya lazima uweze kuyajua vizuri, maana kuna tahadhari. Usipokuwa makini kuyagundua maneno haya, unaweza ukaingia jehanamu bila wewe kujua. Kwa hiyo utakuja kuona muhimu wa kujua alama hii, maana wapo wengine ambao wanaweza wakaingia kwenye alama hii bila kujua, na anasema mimi sio mtu wa 666, lakini ukija kumuonyesha ama ukija kumchunguza utaona kwamba huyu ni mmojawapo wa watu wa 666. Kwa hiyo sikiliza vizuri, usije ukawa upo kwenye mfumo huu lakini ukawa haujui kwamba kwenye mfumo huu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13, anza fungu la kwanza.
Naam. Moja nasema namna hii: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Ndio Nabii Yohana anaendelea kuonyesha maono. Jana tuliona jana, samani kidogo.
mwenye pembe 10. Amina.
Jana tuliona maono mengine ambayo yalikuwa yanahusu wanawake, maono ya wanawake, na tukaona hao wanawake ni kanisa kwa tafsiri ya nabii. Lakini leo Yohana tena anakwenda kuonyesha mfano mwingine kwa njia ya wanyama. Sikiliza tena mfano huu, nini maana yake? Tutapata vizuri. Endelea kusoma.
Inasema namna hii: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Aha. Ndio. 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 Zingatia vizuri, sikiliza vizuri sifa za mnyama huyu. Tutatembea na hizi sifa, maana hizi sifa ndizo zitakazotutambulisha mnyama huyu ni nani.
Naam.
Tutamgundua kwa kupitia sifa peke yake. Hatuwezi tukamgundua kwa kitu kingine chochote isipokuwa kwa sifa zake. Kwa hiyo sikiliza hizi sifa kwa makini, ili tutakapokwenda kutoa tafsiri uwe mwepesi wa kuelewa. Sikiliza kwa makini.
Amina.
Fungu la pili anasemaje?
Fungu la pili nasema namna hii: na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ndio. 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 Ndio.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Ndio. Ndio.
Tatu anasema
Ndio.
nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Ndio. Ndio.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Ndio.
Nne anasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Ndio.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Aha, endelea.
Tano anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Ndio.
Sita anasema, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Saba anasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Ndio. Aha. Aha.
Nane anasema, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Subiri kwanza kidogo. Hizi sifa ambazo zimetajwa hapa tutakwenda kuzichunguza kwa undani zaidi. Kwanza, mnyama huyu ana vichwa 7. Mnyama huyu ana majina ya makufuru. Mnyama huyu ana pembe 10. Lakini pia mnyama huyu anafanya vita na watakatifu na anawashinda. Sifa hizi endelea kuzizingatia. Endelea mpaka fungu la 10.
Mstari wa 8 anasema namna hii, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndio. Aha. Ndio.
9 anasema, mtu akiwa na sikio na asikie.
Ndio.
10 anasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Ndio.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Haleluya.
Amina.
Sasa sifa hizi tunakwenda kuziangalia kwa undani, lakini kabla hatujaziangalia nataka nikuoneshe kitu fulani. Kwenye kitabu cha Ufunuo kuna lugha ambazo zinabadilishana, na lugha hizi lazima uzielewe ili kwamba usije ukachanganyikiwa kwenye somo. Kuna wakati fulani sehemu ambayo joka anafanya kazi anakuja kuonesha kwamba mnyama anafanya kazi. Na jana tuliona kwamba joka ni shetani kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 12 na fungu lake la 9. Lakini pia tukaona mnyama ni ufalme au serikali za kisasa. Tukaona kwa mujibu wa kitabu cha Danieli sura ya 7 na fungu la 17. Lakini hizi lugha kuna wakati zinabadilishana kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuna wakati mfano kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 4. Hebu soma msomaji. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 4.
12:4 anasema namna hii, na mkia wake wakokota theluthi ya nyoka za mbinguni.
Ndio. Aha.
Inasema namna hii, na mkia wake wakokota theluthi za nyota wa mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Ndio. Naenda fungu la 6 sasa.
6 anasema namna hii, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo wana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Ndio. Sasa sikiliza, kwenye fungu hili ambaye anamkimbiza mwanamke ni joka.
Naam.
Anakwenda kufanya vita juu ya mtoto wake. Anamkimbiza mwanamke, na mwanamke huyu anakimbilia nyikani.
Naam.
Sasa nyikani anakokimbilia, anayemkimbiza ni joka. Lakini kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 tunaona ambaye anatesa watakatifu ni mnyama. Kwa hiyo joka kule yeye ndiye anayetesa watakatifu, anakimbiza kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linakimbilia nyikani. Jana tuliona kwamba mwanamke ni kanisa, mwanamke anakimbilia nyikani. Lakini kwenye kitabu cha Ufunuo mwanamke mnyama ndiye anayefanya vita na watakatifu. Kwa hiyo hizi lugha kwenye Biblia kuna wakati zinabadilishana, lakini zinamaanisha kitu kimoja. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia hizi kanuni kwenye Biblia usije ukachanganyikiwa. Mara ukasikia mbona ni joka, mbona ni mnyama. Wanatumia lugha hizo kwa sababu ni kampuni moja ambayo ina vitengo tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 yapo mambo mengi ambayo yametajwa hapo, lakini leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo yanahusiana na chapa na alama ya mnyama. Sasa ili tuelewe mnyama huyu ambaye ametajwa hapa kwenye kitabu hiki, lazima tugundue kwamba mamlaka yake yeye aliyapataje. Yeye mamlaka yake aliyapataje? Tumeona kwamba mnyama huyo Mnyama huyo, kwa sababu ya muda tungeanza msingi wa somo hili ili kuelewa vizuri, tungeanza kwenye kitabu cha Danieli ili kuona habari za wanyama, lakini kwa sababu ya muda tukuanza huko, ila tutaelewana vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo.
Amina.
Huyu mnyama alikuwa na pembe 10, na hizi pembe 10 ni mataifa 10 ya Ulaya. Na haya mataifa 10 ya Ulaya yapo yametajwa, lakini kwa sababu ya muda wetu unasonga hatutakwenda kuyataja, ila ni mataifa 10 ya Ulaya. Kwa hiyo huyu mnyama ambaye tunakwenda kuzungumzia habari zake ni mnyama ambaye yuko kule Ulaya. Lakini huyu sasa ambaye anafanya vita na watakatifu ni nani? Ni nani huyu ambaye anafanya vita na watakatifu? Tuangalie kwa kipindi cha kazi yake. Tuliona jana kwamba kanisa la Rumi ndilo kanisa ambalo lilikuwa linatimiza maandiko ya unabii. Ndilo kanisa ambalo tuliona ni mwanamke kahaba, kanisa la Rumi. Na kanisa hilo la Rumi kuna mambo ambayo liliyafanya, ndiyo haya ambayo tunakwenda kuangalia leo. Na ili kuthibitisha na kujua kwamba ni kanisa la Rumi, tutakwenda kuangalia kwa muda ambao utawala huu ulifanyika. Utawala huu wa kanisa la Kirumi ulifanyika katika mwaka wa 538 baada ya Yesu Kristo kwenda mbinguni. Utawala huu wa upapa ndipo ulipoanza kutawala, kwa sababu tumesoma kwenye Biblia kitabu cha Ufunuo, kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 tumeona kwamba atatesa watakatifu kwa muda wa miezi 42. Lakini hiyo miezi 42 kwa lugha ya unabii, miezi 42. Jana tuliona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 tukaona kwamba yule mwanamke alikimbilia nyikani, na huko nyikani ni mahali ambapo angelishwa kwa muda wa siku 1260. Na hizo siku 1260 kwa lugha ya unabii, kumbuka tumejifunza kitabu cha Ufunuo, na kitabu cha Ufunuo kinaelezea mambo ya unabii. Sasa hizo siku 1260 ni nini katika lugha ya unabii? Lugha ya unabii, ndugu yangu,